Bwana shemeji yuko wapi?
Amefuata mzigo.
Na Hadija?
Yupo jikoni anaandaa chakula.
Mwite.
Hadija! Hadija! Njoo mara moja.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Umerudishwa na nani hapa nyumbani?
Mume wangu.
Alikuwa kabisa kwa Chakubanga au dada yako? Umeona? Hiyo ndio shida. Tunaichukulia ndoa kama fasheni na kuitoa miko yake yote. Ndio maana yakosa maana na tunaanza kuishi kama wanyama tusiokuwa na utashi.
Kaka, mbona unaongea maneno magumu hivyo kwa mtoto eh? Na wakati unajua anapitia kwenye kipindi kigumu.
Hii ndio shida ya wanawake wa sasa. Unadakia na kuniingilia kabla mwanaume sijamaliza kuongea. Hiyo tu ni athari ya falsafa ya 50 kwa 50. Unaona sasa? Haya ndio majibu yake. Kupoteza mwelekeo wa kimaadili kwa wanawake wasiojitambua kama huyu. Tabu, wewe ni sababu ya hili pia.
Unanijua kaka, huwa sipendi masihara kabisa, na ndio maana niko napambania hili swala mpaka kuona mwisho wake.
Umekuwa ukimtetea kila siku bila kujali baya wala jema yake, bila kujali kesho yake. Nilikwambia usipokuwa makini huyu ataleta watoto wasiokuwa na baba humu ndani. Na nikimtazama machoni kwake ni dhahiri hiyo mimba sio ya mumewe.
Kaka, unanikosea.
Nakukosea sio? Jana ulikuwa wapi pale? Ulikuwa na nani? Yule ni mumeo? Hadija. Kwa nini unakuwa unakosa aibu kiasi hicho? Nisikilize. Nataka majibu sahihi. Hii mimba ni ya nani? Natoka. Nitakaporudi, kama hauna majibu sahihi, urudi kwa mumeo.
Mjumbe.
Hata kama ni mapenzi, lakini hupaswi kuwa dhaifu kiasi hicho.
Kaa chini. Unajua vizuri nimetoka naye wapi na amenisaidia mangapi.
Lakini pia amekuwa ni mtu wa kukuumiza mara zote. Unajua wanaume ni watu wa ajabu sana, hasa wakijua wanapendwa. Wanatumia udhaifu huo kama fimbo ya kukuchapia.
Mimi nafikiri tuachane na hii mada.
Hapana. Unajua Mashunda amekufanya wewe kama ziwa la mama. Akitaka kuja kunyonya ananyonya, akitaka kuliacha analiacha, kisha anaenda kucheza. Hii sio sawa, mimi sifurahishwi nalo.
Naelewa. Ila mimi nishakwama.
Ishi kwa tahadhari. Kuna maradhi Sanura.
Safari ya sasa hivi ni ndefu sana, inahitaji mafuta mengi. Haya, tunafanyaje?
Mimi hata sielewi bibi. Kwa sasa nahitaji mwongozo wako.
Huna mwanaume mjukuu wangu kwa sasa. Ungekuwa na mwanaume ingekuwa ni rahisi.
Kivipi?
Mbegu za mwanaume ni mafuta na ni kinga ya uchawi wetu. Ila inatakiwa upate mwanaume anayekupenda sana. Vinginevyo haziwezi kufanya kazi.
Hapo kweli mtihani. Ila acha nikazungumze na Tanya, maana yeye anapendana sana na yule mtu wake.
Hapo utakuwa umewaza vizuri mjukuu wangu. Na itakuwa ni sahihi kwa sababu hata yeye atakuwa kwenye hiyo safari.
Mjumbe! Da mjumbe! Mjumbe! Da mjumbe! Naye kwa kutembea jamani, sijui kaenda kusuluhisha kesi wapi jamani. Ah!
Dada yako yuko wapi?
Alienda kwa mjumbe.
Oh. Najua unayoyapitia. Wakati mwingine maisha hayakupi nafasi ya kusema kile unachokihisi, hata kama una haki ya kufanya hivyo. Najua nikikutizama macho yako nagundua kabisa kwenye kifua chako kuna mambo mengi sana, ila sio vizuri kumtizama mtu kwenye jicho la usaliti na ukahisi amekuacha peke yako kwenye mapito yenu.
Wengi huwa pamoja kwenye furaha, ila furaha inapopotea kila mtu hutafuta pa kujificha.
Sasa hebu wache muda utakuamulia, alafu utakuja kujua dhamira ya kweli ni ipi.
Si sawa.
We macho we. Kitu gani unaongea mwenyewe barabarani?
Nimetoka shule huko, maana sijui hata walimu wanatafuta kitu gani. Mimi mwenyewe hata sielewi.
Hiyo ndio faida ya kuzaa shogangu. Unatakiwa kupambana nao kwa kulipa michango na mambo yao mengine ambayo wanahitaji.
Hapana, michango imezidi kuwa mingi mno. Maana tunaambiwa kuna ulinzi, kuna usafi, sio kuna mitihani ya kila wiki, bado majaribio ya kila siku. Majaribio ya kila siku. Alafu mtoto asipoenda shule na hela, anapigwa kila siku. Wengine wanawasachi watoto kila kona ya mwili. Hii ni sawa? Unampigaje mtoto? Mtoto ndo anatafuta pesa au mtoto anafanya kazi? Unajua walimu wanageuza michango yetu sisi kama kamradi kao. Kama mimi unavyoniona ndugu yangu, na watoto hawa Kila siku ya Mungu lazima nitoe shilingi 6,000.
wawili shogangu.
Hapo bado hela chakula. Unajua sisi tumewaleta watoto wetu katika shule za serikali kwa ajili ya kuna nini? Kukwepa ule wingi wa ada. Lakini sasa michango kila siku ni mingi. Hasa si bora tangu ningepeleka kwenye shule ya mtu binafsi.
Basi shoga yangu, wala usiongee mwenyewe. Mbona hayo mambo madogo tu.
Sasa kinachonikera zaidi kule mtaani kwetu kuna mwalimu huyo ananikera, anacheza mchezo kila siku ya Mungu. Analipa shilingi 22,500.
Hiyo kiboko.
Mwenzie anakaa pesa kwa kujitapa. Shoga yangu anakausha damu zaidi ya 3. Hizo pesa zote zinatoka wapi?
Zenu.
Hivi mimi nataka niwaulize swali ya walimu. Kila siku hela mtihani, suma hela ya usafi wa choo. Sisi wakati tunasoma sisi,
Ilikuwa uingi darasani mpaka uhakikishe uwanja msafi, darasa unalosomea safi, na bustani unafanyaje?
Umemwagilia?
Umemwagilia. Sasa leo hii walimu natuambia kwamba tutoe hela ya usafi kwa ili mumkodi mtu aje afanye ule usafi. Hawa watoto wetu wanafanya kazi gani? Nyinyi walimu ni mbadala wetu sisi. Ndio maana unakuta sasa hivi kizazi cha sasa hivi unakuta watoto wengi wa kiume ni mashoga. Watoto wa kike wengi wako ronyoronyo. Mtoto anarudi nyumbani, unamwambia fanya hiki, anakwambia siwezi. Fanya usafi, siwezi. Ingia jikoni kupika, hawezi. Mtoto wa kike anaenda kuolewa, akifika kwa mume wake hawezi kufanya kazi hata moja. Hivi walimu wanatuchukuliaje sisi? Kwamba wanatuweza au vipi? Shoga yangu nimechoka, naenda kwa mjumbe.
Kwanza shusha hizo hasira zako, pesha zako, tena pumua kabisa. Unavyoniona mimi hapa, nimetoka kwake, maana hapa nina majanga yangu kibao. Sasa sijui utafanyaje.
Kesi ishakuwa ngumu. Basi miacha aende, kesho nitamfuata tu nyumbani kwake, maana nishachoka.
Haya shoga yangu, hicho kinaitwa kizazi na shule mama, ndo faida ya kuzaa.
Wewe ni kama ua. Nyuki watavutiwa na wewe kwa sababu ya kutengeneza asali. Wadudu watambaao watakufata kwa ajili ya ni chakula. Binadamu watalichuma, wakilitumia watalitupa. Unajua kwa sababu ya nini, mjukuu wangu? Binadamu hutumia mapenzi kama ulimbo kuwanasa wanawake wazuri, na mapenzi yamewaangusha mashujaa wengi sana.
Umekuwa tofauti sana leo. Nahisi haya maneno yako kuna kitu unakilenga.
Na kuandaa kuwa shujaa wa kweli na mrithi sahihi wa hiki kiti. Sisi umri unakwenda, lazima tuandae watu sahihi kama wazee wetu walivyofanya kutuandaa sisi. Ila fanya unavyoweza, hakikisha mamako hajui, maana ana roho ndogo sana.
Najua bibi, watu wengi hushindwa vita kwa sababu ya mbinu zao kuvuja.
Unajua kuna safari na kiongozi wetu, nitakupa maelekezo. Naamini kila kitu kitaenda sawa. Baada ya Janet ni wewe, hakikisha jahazi halizami.
Za saizi
Salama, ulikuwa
kwa mjumbe.
kufanya nini?
Mume wangu, kwani huoni matatizo ambayo yanatukabili humu ndani?
Kwa hiyo matatizo ndio yakufanya usiniandalie mimi chakula?
Lakini nilimwachia Hadija maagizo,
Hivi kwa kile anachokipitia unahisi anaweza kuwa sawa kuniangalia mimi?
na ndio maana napambana ili kuhakikisha kila kitu kinarudi kama zamani. Siwezi kukubali haki ya mdogo wangu ipotee.
Haki gani?
Anatakiwa kulelewa yule, eh? Anastahili kupewa ambacho kile anachostahili kupewa, eh? Maana ile ni damu yake, anatakiwa kuilea.
Haya, wewe una uhakika gani kama ile mimba ni yake?
Unamaanisha nini?
Unajua kama ile mimba ingekuwa ni ya Mashunda, yule jamaa ni mtu smart sana, asingeshindwa kumlea yule.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hadija ni malaya?
Hapana, ni kwa vile tu mambo yalivyo. Sasa mimi nitaelekea ofisini, baadaye nikitoka nitapitia kwa shemeji Maruzuku, asije akaondoka bila kuonana naye. Si umenielewa?
Karibu.
Asante sana daktari.
Okay, mgonjwa wako anaonekana ni mjamzito na ujauzito wake una wiki 12 ambao ni sawa na miezi 3. Yes. Na pia katika vipimo inaonekana presha yake iko juu, yani high blood pressure, kitu ambacho sio kizuri kwa mjamzito.
Lakini pia anaonekana na mawazo sana. Sasa sijajua shida ni nini, ila anatakiwa kuwa makini na kupumzika, pia kujiepusha na vyakula ambavyo vina sukari nyingi, chumvi nyingi, mafuta. Yes, kwa ajili ya afya yake yeye pamoja na mtoto aliye tumboni.
Nashukuru sana daktari. Kwa hiyo nje na hilo hakuna shida nyingine?
Hakuna, ila pia ningependa kama bado hajaanza kliniki, ni bora angeanza kliniki mapema kwa sababu presha yake kama nilivyokuambia iko juu. Kwa hiyo inatakiwa aanze kliniki mapema kwa ajili ya kuwa anacheki presha yake.
Sawa. Asante sana. Karibu. Ai.
Ah, bashimi.
Shemeji, mimi naamini nisipokuwepo, kama wewe upo, kila kitu kinapaswa kuwa kwenye mfumo. Imekuwaje? Mbona mambo yanaharibika na wewe upo?
Kaka, tatizo ni mazingira tu ya tukio. Yaani inafikirisha. Imetokea tokea tu.
Chakubanga. Hiyo bado haitoshi kutufanya sisi tusisimame kwenye nafasi zetu kama wanaume. Unajua hawa ni wanawake. Lazima tuwaangalie kwa ukaribu sana. Haijalishi unauelewa kiasi gani, kwa sababu ni wadhaifu, ni rahisi sana kushawishika.
Hapo nimekwama kaka.
Anyways, wewe umekuwa nao karibu kwa muda mwingi na inawezekana unajua vitu vingi sana kuliko mimi. Ningependa kujua ni upi mtazamo wako kwenye hili.
Okay. Unajua mimi nina wasiwasi sana na Hadija. Huenda ile mimba ikawa sio ya Mashunda. Unajua yule jamaa ana hofu sana ya Mungu. Alafu anawaheshimu sana wanawake. Japokuwa kasumba yake ni hii moja tu ya kuacha wanawake.
Inafikirisha. Hauoni kama hiyo kasumba inaweza kuwa imetumika kumwacha dada yangu pia? Kwa sababu sio nzuri kiukweli.
Hapana. Inasadikika. Na mimi nipo kwa ajili ya kufanya udadisi ili mradi nipate majibu yanayoeleweka. Hadija amefumaniwa akiwa anatuma picha zake kwa mwanaume mwingine. Alafu mbaya zaidi anachukua pesa za mumewe anakwenda kuhonga. Ulielewe hilo.
Hadija. Kama kweli ni hivyo, hata mimi nisingeweza. Nisingeweza.
Umeona? Basi sawa shemeji. Wacha mimi niende. Ama kuna la ziada?
Uwe na usiku mwema kaka.
Asante.
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.